Jambo kubwa la msingi ni kwamba tunataka kumbukumbu za nchi yetu, kumbukumbu za viongozi wetu, kumbukumbu za mambo yetu zipangwe vizuri, ziweze kutoa ile taswira ya historia nzuri ya nchi yetu, imetoka wapi na inakwenda wapi, na hata wanaokuja baadaye badala yetu watakapohitaji kujifunza juu ya nchi yao ilifanya nini, au viongozi wao walifanya nini, au watu wao walifanya shughuli gani, wapate unafuu wa kujua wanaanzia wapi. Tuendelee kutambua, kukusanya na kutunza, lakini pia kuhifadhi kumbukumbu na vitu vya waasisi wa taifa letu. Na msingi ambao napenda kusisitiza tu ni kwamba lazima tuendelee kuweka na kuisha mifumo yetu ya utunzaji wa kumbukumbu, yaani nazungumzia keyword filing system na e-file management system katika taasisi za umma ili kuongeza ufanisi na tija katika utoaji wa huduma serikalini. Lakini kubwa zaidi nyingine ni kuweka na kusimamia viwango vya utumiaji na utunzaji wa kumbukumbu za nyaraka za serikali. Pia tuendelee kusimamia maadili, tujitahidi sana kusimamia maadili, na bahati nzuri kwenye maadili tunapozungumza hakuna kusimamia isipokuwa maadili unajisimamia mwenyewe. Kama alivyoeleza naibu waziri, na mimi pia nataka nisisitize katika ile jambo la kuomba ushirikiano nanyi. Tufanye kazi, lakini kazi kubwa, bahati nzuri ofisi hii imeeleza majukumu yake kiwazi zaidi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nikushukuruni sana. Leo tulikuja kuwasalimia, lakini kama mnavyojua hatuwezi kuja kusema jamani habari za mchana bila kukumbushana na kusisitizana katika mambo ya msingi ambayo tungependa kuona yanafanyiwa kazi. Tuendelee kukusanya document, tuendelee kukusanya nyaraka zote zinazotakiwa ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhifadhi historia yetu na historia ya nchi yetu ili iweze kuja kutufaa kwa kizazi cha leo, kesho na kesho kutwa.